Angel, samahani kidogo.
Ndio, nakusikiliza.
Hivi nyinyi wanawake mnakoma wapi hasa?
Tunakwama? Una maana gani ukisema tunakwama?
Kwa sababu jinsi ulivyo na taarifa zako hamwendani kabisa.
Taarifa gani na zipi kunihusu mimi?
Taarifa za wewe kuwa ni msagaji tena mwalimu kwa wanafunzi chipukizi zimeenea hapa mtaani.
Huyo msomi mweneza taarifa za wapumbavu wa akili amekuacha njia panda.
Ameniweka njia panda?
Ndio.
Una maana gani?
Ina maana hivi. Amesahau kukuambia kwamba chanzo cha mwanamke msagaji ni mwanaume asiyejiweza kimwili. Ndio.
Unapoongea ukweli, jaribu kuficha mboni za uongo wa macho yako. Unaposema mwanaume asiyejiweza kimwili una maana gani na ni yupi huyo?
Usijifanye hujui. Mwanaume asiyejiweza kimwili ni mwanaume ambaye anategemea dawa za Kimasai na vumbi la Kongo ili kuridhisha ndoa yake. Na kama unahitaji maelezo zaidi, utanitafuta.
Dawa za Kimasai, vumbi la Kongo kuimarisha ndoa. Inaonekana huyu binti ana vitu vingi kuhusu haya mambo. Aha, ndio maana ndoa zinavunjika. Namtafuta.